Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu Waislamu, kama mnavyoona ni vijana wetu na maustadhi wetu tukiandamana na Babu Ali tukielekea sehemu za Kanamai huko kwa minajili ya kwenda kidogo kubadilishana mawazo na pia kwenda kujenga miili yetu, kama tunavyosema ya kuwa mazoezi ni pati katika pati ya kumfanya mtu aweze yani kujenga mwili wake. Kwa hivyo tunaelekea huko, na hili itakuwa katika lile lile jambo ambalo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitugusia na akatuhimiza kuhusu masala ya mazoezi aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaambia wazazi, allimu auladakum asibaha warimaya, wafundisheni watoto wenu asibaha, kuogelea, warimaya, na kurusha mishale, warukuba alkhail, na kupanda mafarasi. Bimaana yani vijana wakae katika msimamo wa kujenga miili yao. Kwa hivyo ni na sisi leo tuko katika kulishajisha hilo kwa watoto wetu. Hebu tuambie zaidi, unaelekea wapi Imu? Namuita Imu kwa vile mwanafunzi wangu tumezoea hivyo, lakini huyu ni engineer. Sasa hii ni engineer. Tunaelekea wapi sasa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi ni furaha kubwa kwanza tumempata Abu Shuraim hapa leo kuja na sisi. Wadhi wanchelewa lakini ni vizuri ankuja na sisi. Na leo tuenda zetu Kanamai kidogo, majengo Kanamai, tuenda ku brainstorm more ideas na pia tuenda kufanya team building. Inshallah itakuwa successful huko inshallah. Shukran.
Na kama unavyoona ni maalimu wetu Maalim Mohsin ambaye yuko bavuni mwangu huyu hapa. Ni sote mostadhi, walimu, waadhini, maimamu, mashekhe na vijana. Una lolote la kuzungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo ndo tumefika ile siku yetu ya kwenda kujipumzisha kidogo na kupata lunch na maji maji kidogo, majuisi na nini. Alhamdulillah, tupige na chai yetu, sambusa pale na viazi vya karai. Basi inshallah tuombeeni Mungu, kila kitu kitakuwa khair inshallah, kitakuwa salama inshallah. Billahi tawfiq.
Jamaa, ni kawaida mara nyingine tuambiwa rawihul quluba sa'atan fasaa. Kwa hivyo ni kipindi cha kufuatana na vijana wetu na mashekhe wetu na maimamu wetu kwenda kupumbaa. Labda Ustadh Badi una lolote?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni msafara wa karibu sana hapa karibu na Mtwapa, tunakutana kwa minajili ya kukuza fikra juu ya klasi zetu za motivation.
Sawa. Yangu. Sasa mshapangana kuhusu hii hapa.
Alhamdulillah, tumeweza kupata support katika mkutano wetu kama huu kwa ufadhili tuliofadhiliwa na watu mbalimbali ambao si mkutano pengine umetarajia gharama kubwa, la.
Wewe utakia? Sawa. Maana mimi barabara zote.
Alhamdulillah, ni jambo la kheri na watu wamejitolea ili tuweze kukutana na tuweze kukuza fikra zetu.
Wewe rafiki yangu sisi hapo unajua.
Pongezi kwa wale waliotusupport ili kwa kukikamilisha kikao chetu kama hiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajaze kheri, na nyote mnaotutizama pia tunawaomba ushirikiano wenu katika gurudumu letu hili la motivation na project yetu ya wakfu. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.